So kanshi tupelwe Matthew chapter 16 verse 13 to 20.
Hivyo tutasoma Mathayo 16:13 mpaka 20.
So kanshi ndelomba tukonkane sana ine, sometimes kuti mwasanga ukutila nshikwete inshita ikulu ya kulanda na imwe.
Naomba tuende pamoja kwa sababu mtakuta sina muda mrefu wa kuzungumza na ninyi.
So kuli balya batila twalaumfwa ku conclusion, mwalasanga ukutila limbi conclusion yachiba ku first.
Kwa wale ambao mnasikia mnaona kwamba tutakuwa na hitimisho, mnaweza kukuta hitimisho ndio pale ambapo tutaishia.
So kanshi ndelomba ukutila tukonkane sana.
Hivyo ninaomba tufuatane vizuri.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Ndelomba abali ne chipingo mupepi ababelenga.
Ninaomba mwenye Biblia karibu asome.
Wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndiye Kristo. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Elo aisabeba ukutila nani kanya mwikesha kweba umuntu uli onse ukutila ine
Ine mwana Lesa.
Yesu Kristu ilyo alelanda aya mashiwi ku basambi bakwe
Yesu Kristo alipokuwa ananena maneno hayo kwa wanafunzi wake,
Yali ne lyamoro.
yalikuwa na muda.
lelo alelanda na ifwe pano pa COMESA
Leo anazungumza na sisi katika shirika COMESA.
ande ukupitila muli aya mashiwi
Anazungumza kupitia maneno
na ninsangwa ukutila pali amepusho yabili nangu yatatu ayo twingepushanya pakuti twingeshiba bushe Yesu Kristu ni cinshi aletufunda mukati ka bushiku bwa
ambapo tunakuja kuwa na maswali mawili matatu kujiuliza kwamba Yesu ni nani katika ulimwengu.
alelanda nshi pakati ka ino congregation.
Anazungumza nini katikati ya hii jumuiya?
Yesu Kristu ilyo aleipusha ukutila bushe abantu baletila ni nani,
Alipoulizwa kwamba je, watu wanasema mimi ni nani?
e alishibe ifyo abantu bamwita,
Yeye alijua watu ambao wanamuita,
pantu alishibe,
kwa sababu
alishibe na position yakwe, alishibe necho aisa mukuchita
alijua na nafasi yake, alijua na kile alichokuja kufanya na kukifanya alikifanya.
nokuchichita alechicita.
Hallelujah. Bushe bepusheni abena mupalamano benu ukutila mwalishiba.
Muulize jirani yako, je, unajua?
Unajijua,
Unajijua?
unajua mahali unapotakiwa kuwa. Bushe nga walishiba position apo ulingile okubera.
Je, kama unaifahamu nafasi ambayo inatakiwa ni wapi?
Nga chakutila tawaishiba,
Kama ufahamu,
nga tawaishiba we mwine,
kama haujijui wewe mwenyewe,
teti umwishibe Kristo.
hauwezi ukamfahamu Kristo.
Petro alikwanisha okumwasuka Yesu ukulingana n'elipusho lyakwe,
Petro aliweza kumjibu Yesu kutokana na swali lake
upantu alishibe omwine,
kwa sababu alijifahamu mwenyewe,
alishibe nacho alingile okuchita.
alijua na yale anayostahili kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Mwalishiba.
Mnanijua mimi ni nani?
Ng'abantu ilo waishiba, ng'abantu bakwita ati nani,
Je, watu wanakuja wanasema wewe ni nani?
ilo waishiba bushe ifyo waishiba efyo n'abantu bambi bakwishiba.
Je, unavyojifahamu vivyo hivyo ndio na watu wengine wanakufahamu?
Bushe ulatala wakwata akashita kakwipusha abantu bakwebe ifyo bakwishiba?
Au hauna muda wa kuwauliza watu wakwambie ambavyo wanakujua?
Yesu Kristu alishibe ifyo abantu bamwishibe,
Yesu Kristo alijua ambavyo watu walimjua.
lelo alefwaya fye okushininkisha pafyo aishibe.
Leo anataka kudhihirisha kwa kile kilichomleta duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ilo mwaishiba n'abantu ifyo bamwishiba, nga Kristu mwalimwishiba,
Je, ikiwa unajijua kama ambavyo watu wanakujua, je, Kristo unamjua?
Mwalimwishiba ati nani?
Mnamjua kama nani?
Abana bobe balimwishiba.
Watoto wako wanamjua?
Nchito yobe yalimwishiba.
Kazi yako inamjua?
Indalama shobe shalimwishiba.
Pesa zako zinamjua?
Bushe motoka yobe yalimwishiba.
Gari lako linamjua?
Bushe ng'anda yobe yalimwishiba.
Nyumba yako inamjua?
Bushe.
Ukonyanta kwalimwishiba?
Je, kunakokanyaga kunamjua?
Bushe ifya maboko yobe yeka tafyalimwishiba?
Je, unavyovishika mikononi mwako vinamjua?
Umuntu waishiba Kristu, fyonse fyacita fika fyamwishiba Kristu,
Mtu anayemjua Kristo, kila anachokifanya lazima kimjue Kristo,
pantu ninshi alishiba position apo alingile ukubela.
kwa sababu vinastahili kujua nafasi ambayo mtu anatakiwa awepo.
Bambi mulandu wakutila twalisangwa ukutila beta ati kwaliba ubukristu.
Mulandu wakutila twalishiba ukutila kwaliba ubukristu,
Kwa sababu tunajua tu kwamba kuna Ukristo,
So twitwa abakristu pantu kwaliba ishina ubukristu.
hivyo tunaitwa Wakristo kwa sababu kuna jina Ukristo,
but tatwachita understand ubukristu nokuchita fya bukristu.
lakini hatujui maana ya Ukristo na kufanya ya Kristo.
Nanga twaishiba ubupilibulo bwa bukristu, lyena tukamwishiba Kristu, nefyo tuchita fikamwishiba Kristu.
Tukijua maana ya Ukristo tutafanya yale ambayo Kristo anataka tufanye na tutamjua Kristo.
So sininkisha mufyo ulecita Kristu emwali.
Hivyo dhihirisha yale unayoyafanya, humo ndio mna Kristo.
Proverbs chapter 3 verse 9 and 10.
Mithali 3 verse
3, 9 and 10.
9 mpaka 10. Mithali 3:9-10.
Mithali sura ya 3 nasoma mstari wa 3, 9 na 10. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
Respect God with your wealth.
na kuchisabo cha ntanshi ichobe, fisabo fyonse fya ntanshi muchindike Lesa.
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
Eyo nomba amatala yobe yakesushiwa mu bwingi.
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Bushe ni banga abaipekenya ukumutotela Lesa mu fyuma fyesu?
Wangapi tunamshukuru Mungu kupitia mali yetu?
Nga chakutila umutima wobe ulekukanya ukumutotela Lesa umupwilapo,
Ikiwa moyo wako hautaki kumshukuru Mungu,
Mupwilapo.
kumshukuru Mungu kupitia kutolea, kumshukuru Mungu inavyotakiwa,
Kufikapo. Webe ukutila te ino nshita.
waambie kwamba si kwa muda huu.
Ulenshinga mwipalo lyandi.
Unaluka baraka zako, unazuia.
Webeni umutima wenu ukutila nga utaulesuminisha ukufumya umupwilapo,
Waambie moyo wako kama uniruhusu kutoa inavyotakiwa au stahili,
Te ino nshita.
si kwa muda huu,
Pantu ndefwaya ukupokelela ipalo lyandi.
kwa sababu nataka upokee baraka zangu.
Mwe bana bakwa Lesa, ishiwi likalamba elo bashikofu bachisabelenga palya
Wana wa Mungu, neno kuu ambalo askofu amelisoma pale
yachilalanga ukutila okuli ifyuma fyobe ekuli ekuba n'omutima wobe.
linasema kwamba hazina yako iliyoko ndiko na moyo wako uliko.
Nomba ulenekela shani ukuba na Kristu nangu ifyuma fyobe ukuba kuli Kristu ifyo taulebika?
Je, inakuwa namna gani kwamba wewe uko katika Kristo lakini mali yako haiko katika Kristo?
Ulenekela shani Yesu Kristu kwisa kutula elo ninshi pakumubwesesha ulapeta ukuboko?
Je, ni kwa namna gani unaweza ukamshukuru Mungu kupitia namna ambavyo unahudumu, lakini kupitia matoleo haufanyi mtolee Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Ilyashi lya kupela lilapwisha umutende mu nkuta.
Neno hili linaniondolea amani. Linaondoa amani katika jumuiya.
Ilyashi lya kupela nga lyafikila fye pa kupela
Inapofika hatua ya matoleo, kutoa,
lilapwisha umutende mu nkuta.
linamaliza amani katika jumuiya ya ushirika.
Pantu abantu
Kwa sababu watu wengi
bambi balamona kwati balefumya pakuti bashimapepo balye.
wanaona kwamba wanatoa ili mchungaji ale.
Te ifyo caba ifyo.
Sivyo hivyo, sivyo.
Ulebwesesha Lesa
Mungu aliyekupa, si kumpa, kumrudishia, kwa sababu yote ni yake.
Te kumupela, kumubwesesha. Pantu fyonse fyakwe. Wilaimya ne fintu fyo waba nafyo te fyobe, fya kwa Lesa.
Usiwe mchoyo na vitu ulivyo navyo, ni vya Mungu.
Nelo ulepela ulebeba mukati ka mutima obe ati mwe Lesa ndemibweseshako mufyo mumpeele.
Hivi unapotoa, zungumza katika moyo wako, Mungu, ninatoa hii.
Wilaisha ukuba ne cilumba pa kumubwesesha Lesa.
Usiwe na hali ya uchoyo wakati wa kumrudishia Mungu,
Pantu icilumba caliletelele Nebukadineza.
kwa sababu hiyo hali ndio ilimkuta Nebukadneza.
Mulandu wa kutila iwe walipentele uko ku altar, walikwata icilumba, nomba no kufumya teti ufumye umupwilapo, pantu abantu baletesha ukutila alibombele.
Eti kwa sababu ulisaidia kupaka rangi kanisa, hivyo basi hauwezi kumtolea Mungu kwa sababu watu watasema kwamba alitoa.
Te cakwesha.
Hapana, sivyo.
Mufumishe Lesa apo cilingile ukufuma.
Mtolee Mungu vile inavyostahili,
Na Lesa tapatikishiwa ukupela icintu ico taukwete.
na Mungu halazimishi kutoa kitu ambacho hauna.
Alalanda fye ukutila mpeleni akanono ka 10% mu fyo mpela.
Anasema kwamba nipe tu kadogo, 10%.
Alanda no kulanda ukutila njesheni mumone nga nshakamiswile imishi.
Na anasema kwamba nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni.
Nga cakutila mwakana ukunjesha, it means tafyaisuke filya fyafisama.
Ina maana kwamba kama mnijaribu, milango ya mbinguni haitafunguliwa.
Harvest iyamba na Kristu ilaleta ubyantanshi mukati ka muntu.
Mavuno yanayoanza na Yesu yanaleta mabadiliko katika maisha yetu, katika maisha.
So nga cakutila tawacetekele ifyo, mweshe umone nga taisule.
Hivyo kama huamini, mjaribu kama atafungua milango ya mbinguni.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Bushe ifyuma fyenu fyalimwishiba?
Je, mali zetu zinamtambua?
Nga cakutila fyalimwishiba, ninshi tuleshishila ku ng'anda no kukanaleta mu ng'anda ya kwa Lesa?
Ikiwa mali yetu inamjua, kwa nini hatuchukui sehemu na kuleta kwenye nyumba ya Bwana?
Lesa aleilishanya ati moneni amayanda, ing'anda yenu ifyo ilemoneka, kamoneni amayanda yenu ifyo mwayapenta, kamoneni amayanda yenu ifyo yabengeshima, nomba moneni ing'anda yandi.
Yesu anauliza, angalia nyumba zenu zinavyoonekana, angalia uzuri wa nyumba zenu na makazi yenu, lakini angalia nyumba yangu inavyoonekana.
Pa mulandu wa kutila tatumufumisha ukufikapo.
Kwa sababu hatuwezi tukatoa inavyostahili.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Bushe mwalimwishiba?
Je, mnamtambua, mnamfahamu?
Nga mwalimwishiba, ifintu mucita fyalimwishiba?
Ikiwa mnamtambua au mfahamu, vitu ambavyo mnafanya vinamfahamu.
Muleteleni ifisabo fyenu ifya ntanshi.
Mleteni baraka zenu za mwanzo.
Muleteleni ifya bupe fyenu ukulingana nefyo akabila umwine.
Mleteni matoleo kama ambavyo yanastahili yeye mwenyewe,
Pakuti akakule ulukuta pakati kenu.
ili akaachilie baraka katikati yenu.
Alilaile kuli Simoni Peter pa mulandu fye wa kulumbula ukutila iwe niwe Kristu mwana Lesa.
Alimbariki Petro na kusema tu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Na ifwe bene mukati ka myeo yesu, icili conse ico tulecita nga tuleibukisha ukutila Yesu Kristu ni mfumu pakati kesu,
Na sisi yote yale tunayofanya tunakumbuka ya kwamba Kristo ni mfalme katika maisha yetu.
Tukatwalilila ukumona ipalo.
Nga cakutila tuleibukisha ukutila Yesu Kristu e mfumu pakati ka myeo,
Ikiwa tunakumbuka kwamba Kristo ndio mfalme katika maisha yetu,
Tukatwalilila ukumona ipalo.
lazima tuzipokee baraka zake mtoto.
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Not lelo walomba.
Sio leo kwamba umeanza.
Walomba.
Umeomba.
Akwasuka.
Amekujibu.
Alekupa fye.
Anakupa tu.
Walanga inuma.
Unageuza mgongo. Akikupa unaongeza, ugeuza mgongo.
Ndeshibukisha kwati nalilandile nalya naishile.
Kwali umuntu umo uwaikele no mukashi wakwe bacita discuss.
Kulikuwepo na mtu ambaye aliketi na mke wake, walikuwa wanajadili.
Balikwete ing'ombe imo.
Walikuwa na ng'ombe moja.
Elo nomba baya kuli Lesa pa altar no kuyapepa.
Wakaenda katika madhabahu na kuanza kuomba, kusali.
Balomba ukutila mwe Lesa tulelomba ukutila iyi ng'ombe ikakwate bampundu.
Wakaomba kwamba Mungu, tunaomba hii ng'ombe izae mapacha.
Elo nomba Lesa abasuka.
Ndio Mungu akawajibu.
Elo.
Nomba ing'ombe pakukwata yakwata akaume n'akanakashi.
Na ng'ombe hiyo ikazaa ng'ombe dume na jike, ndama jike na dume.
Haleluya.
Haleluya.
So nomba mukukula kwa tulya tubana,
Hivyo kupitia hivi vitoto ambavyo ng'ombe ilizaa
ifyo fyalekula,
ziliendelea kukua, au ng'ombe wadogo waliendelea kukua.
Mukashi aishile ipusha umulume wakwe ati bushe yakwa Lesa pali ishi shibili ni isa?
Mke akamuuliza mume, je, ya Mungu ni ipi kati ya hizi mbili?
Chikulefwaika tusonte ninshi tuchili utunono.
Inatakiwa tuzitambue zikiwa bado ni ndogo,
twishibe yakwa Lesa ni isa ne yesu ni isa.
tujue ya Mungu ni ipi alafu na ya kwetu ni ipi.
Pantu balyebele Lesa ukutila nga yakwata bampundu, kamo kobe kamo kesu.
Kwa sababu alimwambia Mungu ikiwa na mapacha, moja ya kwetu, moja ya Mungu.
Haleluya.
Nomba mu mikulile ya shilya ng'ombe,
Hivyo katika makuzi yao ng'ombe,
Kalya akanakashi takalekula akaina bwino bwino.
kale ka ng'ombe jike kalikuwa kamekuwa kamenenepa vizuri vizuri, akakunenepa vizuri vizuri yeah.
Akakunenepa vizuri. Ila kakiume.
So akaume ekalekula akafundumuka.
Hivyo kale ka kiume ndio ambako kalikuwa kakatutumuka vizuri.
So nomba epo mwaume alechita umukashi nga aipusha,
Hivyo mwanaume alikuwa anajibu hivi, mke akiuliza
Umukashi nga aipusha ati bushe yakwa Lesa ni isa,
ya Mungu ni iko wapi kati ya hizi mbili,
alemweba fye ati lolela tukasonta.
alikumwambia kwamba subiri nitakuonyesha.
So nga akwata inshita ya kupituluka pali shilya ng'ombe,
Hivyo akiwa na muda wa kuziangalia zile pale ng'ombe,
Alemona ukutila akanakashi kawamapo pantu nakena kakakwata utubana shikafula bwangu.
alikuwa anatafakari kwamba hii hapa ya jike inastahili kwa sababu nayo itakuwa alafu na kuzaa ng'ombe wengine.
Elo yachaume nayo ilekula bwino so kuti yashitishiwa pa ndalama ishingi sana.
Na akasema hii ya kiume inakuwa vizuri hivi, tunaweza tukaiuza kwa pesa nyingi sana.
So kanshi calimushupile ukupanga decision, ukupanga bushe cakwa Lesa ni cisa,
Hivyo ilikuja ikamletea utata kutambua ya Mungu ni ipi kati ya hizi mbili,
pantu fyonse alefifwaya.
kwa sababu anataka zote.
Alaba ukutila Lesa ewalombele ukutila nkamipela cimo pali ifi fibili mukapa.
Amesahau kwamba walimwambia Mungu, nitakupa moja kati ya hizi mbili.
Nomba ifyacitike,
Sasa yaliyotendeka
ilo shakula fye shafikila na pakutila limbi iyaume kuti bashitisha no kushitisha.
zilipofika level ya kukua kwamba hizi zimekuwa vizuri, tunaweza tukauza hata kuuza tupate pesa.
Elo yaishilefwa ilya ine yaume. Elo yaishilefwa ilya ine yaume.
Ile ya kiume
Yaishilefwa nomba.
ilikuja ikafa sasa.
So alefuma uko basunga ing'ombe, aleya ku ng'anda, alefika fye pa mukashi no kwamba ukulila ukutila ing'ombe yakwa Lesa naifwa.
Hivyo akatoka tu huko na kuanza kulia mbele ya mke wake kwamba ng'ombe ya Mungu imekufa.
Mwamona uyu muntu alaba ifyalaile Lesa no kumona icakwa Lesa icafwa, icakwe cashala.
Umeona huyu mtu amesahau ambavyo alimwahidi Mungu na kuona kwamba cha Mungu kimekufa, cha kwake bado kinaishi.
Efyo twaba na ifwe bene.
Ndivyo ambavyo tuko na sisi.
Twalililile kuli Lesa ukutila mwe Lesa tupeni amakapito.
Tuliomba kwa Mungu kwamba Mungu tupe mitaji.
Muli makapito twakwata atila prophet nakulamitulila mu 10%.
Tukamwambia kwamba Mungu, mitaji ukitupa tu 10% tutakuwa tunakutolea.
But nga mwapangako fye ka loss, ninshi ka loss kakwa Lesa, ilya yashala prophet yenu.
Lakini ukipata tu hasara inamaanisha hasara ni ya Mungu, kale ka faida ndio ka kwako.
Efyo tuchita.
Ndivyo ambavyo tunafanya.
Tuleke.
Tuache.
Tuleke.
Tuache.
Tuleke.
Tuache.
Ilyo atwalilila ukwikala no kulolesha lilya icililo ca ng'ombe yakwa Lesa capwa,
Alipoketi na kuona kwamba msiba wa yule ng'ombe umeisha,
Elo atwalilila ukwikala no mukashi no kweba umukashi ukutila awe nachibipa fye pantu ichakwa Lesa chifwile, katutwalilile ukwikala.
Ndipo akaketi na mke wake na kumwambia tu, nilikuwa nadanganya tu, ya Mungu ndio ambayo imekufa.
So ilo batwalilila ukwikala ifyo, elo nomba Lesa aishile ipaya shonse Shashila.
Hivyo walivyokaa katika namna hiyo, ndio Mungu akaua ng'ombe zote zikafa.
Nomba twishibe bushe shafwa nasho shakwa Lesa?
Je, tujue kwamba zilizokufa nazo ni za Mungu?
So mwe bana bakwa Lesa, ukufisa nangu ukwibila Lesa
Hivyo wana wa Mungu katika kuficha au kumwibia Mungu
Kuichinga fye mu bucingo na kwipalo lyobe
ni kuzizuia tu baraka zako na ulinzi,
no bucingo. Pantu Lesa teti acingilile umuntu uwalenga ubucenjeshi kuli ena.
kwa sababu Mungu hawezi kumpa ulinzi mtu ambaye ni mjanja mbele zake.
Tube abaicefya kuli Lesa.
Tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu,
Twilaimya. Tusijiinue.
tusijiinue. Thank you.
Mungu atatuinua tu.
Amen, amen.
Wakati wake ukifika hakuna atakayezuia.
Oh yes.
Ninjishiba ukutila bambi Lesa alitwimya, bambi tuchili tulecita struggle,
Najua kwamba wengine Mungu ametuinua katika hali yetu ya kupigana juu ya maisha, ametuinua Mungu.
bambi twalima Lesa alitwimya, bambi elo tuchili tuleya.
Wengine Mungu ametuinua, tunapiga hatua, wengine bado anatuinua, ndio tunaenda.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Mungu yupo.
God is there.
And he is on your side, is by your side.
Yuko upande wako.
Is by your side.
Yuko upande wako.
He will never leave you alone.
Hatakuacha.
He promised he will never fail you.
Amekuahidi hatakuacha.
Hallelujah.
Haleluya.
Bushe mwalimwishiba?
Je, unamjua?
Nga imwe mwebene mwalishiba?
Je, wewe unajijua?
Chakutila mwalishiba na Kristu mwalimwishiba.
Je, ikiwa unajijua na Kristo unamjua?
Mutwalilile ukucita ififwaya Kristu pantu mwalimwishiba.
Tenda ambayo unastahili kumtendea Kristo kwa sababu unamjua.
Fwayeni ukwishibikwa mu fyabupe ifyo Lesa amipela mukati ka nkuta.
Tafuta kujulikana kwa yale ambayo Mungu amekupa katikati ya jumuiya.
Mwilalwilila icintu cimo icakucita. Mwilalwilila icintu cimo icakucita.
Msijikite katika jambo moja tu mnalofanya.
Citeni ico Lesa alemyeba ukutila ici e cabupe cenu.
Tendeni ambacho Mungu anasema, hiki hapa ndio matoleo ambayo
Ukutotela Lesa
Mu fyabupe fyesu te pa mulandu fye ne fyabupe fya maprofeti nangu filimo ifyo tukwata.
kumshukuru Mungu kupitia yale tunayotoa, si kama vile kwa manabii tu ambavyo tunaweza tukashukuru.
So na ifyabupe fye ifyo Lesa atupela ukufishita fye ofa mu ng'anda yakwe no kufibomfya na lyena ni musango wa kumutotelelamo.
Katika kupitia tu yale Mungu ambaye anatubariki tunakuja hapa na kumshukuru, na yenyewe ni staili nzuri ya kumshukuru Mungu.
Ndepilibula ukutila ifyabupe ifyo Lesa atupela, ukwimba, ukusambilisha, ukushimikila, na yena ulya wine omusango na lyena mwaliba mwepalo.
Hivyo kupitia labda kuimba na shughuli nyingine, na pia kupitia umu tunapata baraka au tunapokea baraka kutoka kwa Mungu.
Mwilaifisa.
Msijifiche.
Kuli balya abo Lesa apaala ne fyuma mufunisheni Lesa.
Kwa wale ambao Mungu amewabariki na mali, mtoleeni Mungu.
Kuli balya abo Lesa apaala ne fyabupe fya kubomba mukati ka ng'anda ya kwa Lesa mubombeleni Lesa.
Kwa wale ambao Mungu amewabariki kupitia mnavyotoa kwenye nyumba yake, mtumikieni Mungu kupitia.
Fyonse ifyo mulecita mukati ka ng'anda ya kwa Lesa tafyakamele tamwakabala mubwelapo fye.
Katika yote ambayo mnamtumikia Mungu kwenye nyumba ya Bwana, mtabaki kama mlivyo.
Lesa akatwalilila ukumicita upgrade no kumitwala pantanshi.
Mungu atawapromote, atawaupgrade, atawaweka viwango vya juu na kuwapeleka mbele zaidi.
But nga mulefwaya ukubelela apo mwabela no kutwalilila fye ukwika, twalileni ukufisa amaboko yenu.
Ikiwa mnataka mbaki kama mlivyo, endeleeni kuficha.
Si kama mlivyo tu na kuanza kushuka, endeleeni kuficha mikono yenu.
Amen, amen. Thank you.
Kama mnataka kubaki mlivyo na muendelee tu kushuka chini, endeleeni kuficha mikono yenu, endeleeni kuficha gharama zenu, endeleeni kufikia chini.
If you want to remain the way you are, keep hiding your eyes. Keep hiding your times. Keep hiding it down.
Mukamona ukutila kanshi Lesa alaponya icine cine.
Mtaona kwamba kumbe Mungu yupo.
Alaponya icine cine.
Atakuangusha vilivyo.
Nebukadineza ukufuma pa bufumu aile mukulya ne nama sha mpanga.
Nebukadneza kutoka Kuwa mfalme, alienda porini akaanza kula na wanyama wa pori.
Lesa atupale sana.
Mungu atusaidie sana.
So kuli balya bachilalolela ati alalanda na filya, natutashe.
Hivyo kwa wale ambao walikuwa wanasubiri kwamba Mungu atusubiri na aje
Lesa twamitotela pantu mwasosa ku myeo shesu ukulingana nefyo mwachilakabila mukati ka bushiku bwa lelo.